Hii ni Fad Media kwa habari motomoto, burudani pia michezo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumeziachilia.
Kwa dabi ya leo mi sioni kama ni ngumu sana, kwa sababu haijazungumzwa sana. Hata wao wenyewe nahisi wamesajili, lakini ukimsikiliza jinsi alivyoongea, kwa pamoja na kwamba wamesajili majina makubwa, wanabeza usajili wa Simba. Ila mimi naamini kitu kimoja, kwa mtu aliaminiwa na kwa mtu atakayeingia uwanjani, mtu yeye mwenyewe atakayesema kwamba naenda kupambania nembo ya timu yangu, ni yule yule atakayeenda kusema kwamba mimi naamua mchezo huu. Lakini kusema kwamba eti kwamba mimi nimemsajili fulani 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 fulani, mpira wa kwetu huu kama hususan mechi ya dabi huwage na matokeo mawili tu, yaani hilo la tatu linatokea kubwa huwaga ni kushindwa. Umeona? Kwa hiyo wao walishinda msimu uliopita, tukaachana nayo, lakini kwa sasa hivi mimi huyu bwana naomba tu nimwambie ukweli, kwa leo tusikimbiane, tusikimbiane kabisa.
Kwa nini msikimbiane?
Yaani asianze kunitajia masuala si ya kwanza. Nimpe pole Kambole, samahani, Kambole umemsajili akiwa mbovu tayari yuko kitandani. Zile zile dakika ulizonipiga wewe, mimi simalizi, mimi nakuwasha dakika ya tatu tu namaliza kazi. Sasa bwana, naomba uniambie pale nyuma utaniwekea nani?
Kikosi kimejaa. Kikosi kimejaa, kiko furu. Ukiachana na Kambole, unajua kwenye mpira football ni kitu ambacho yani ile ni kazi. Kwa hiyo ile ni kama ajali kazi. Hebu muulize wapi amewahi kunifunga hata goli mbili? Ni mechi ipi? Ametoa draw, ametoa draw, amepigwa, amepigwa.
Mwandishi, bwana mwandishi, naomba nimkanushe. Yaani toka ligi hii imeanzishwa Yanga hajawahi kuwa mbovu. Sawa? Wala Simba hajawahi kuwa mbovu. Wao waache makando kando. Tuingie uwanjani, tucheze mpira bila makando kando. Akinifunga bila makando kando huyu bwana huyu. Aliingia bila makando kando kwenye nusu fainali. Muulize kilimkuta nini? Hayo yalikuwa bila makando kando.
Mimi naomba nifunge hivi kwa kusema hivi. Huyu bwana amesema ananipiga mbili. Tufanye vice versa.
Nasikia nakwambia fanya vice versa, kama nyie ndio mnakuwa hatari zaidi.
Sisi kwamba sisi tumepigwa mbili. Eh bana, usiondoke. Mimi nakuomba usiondoke. Dakika 90 zinaisha, utanitafuta we mwenyewe, utanitafuta. Yeye mwenyewe ndo ataenda pale msikitini kutangaza kwamba bana kuna ndugu yangu kapotea, atakuwa ni nani kama sio ndugu yake yeye.
Hem, nipangie kwanza kikosi cha leo cha Simba Sports Club.
Yai mbili.
Nipangie kikosi kwanza, mpangie kikosi mtani.
Yeye kama yeye, mimi hapa nikimpangia anaweza silete timu.
Kama kipi wewe?
Nyuma naweka wawili wale wale walomaliza pale Simba Day wale wale, huku pembeni wale wale wanawajua yeye mwenyewe. Sawa, wale wanapanda na kushuka. Pale katikati mimi naomba tu nimwekee leo, nimwekee nungu nungu tu pale katikati. Hapo namba 10 namwekea Chama. 11 kule, sawa, namwekea Sako. Sawa, ili nimpumzishe zaidi, nisimsumbue. Nimwekee tu kijana mmoja anaitwa Okra. Hapa namba 8 namweka Okwa. Pale mbele 9 namweka kijana mmoja aliwalaza na viatu akiwa pale nani? Akiwa nani?
Msajili hajanifunga hata kunifunga. Bwana, nilienda nikachukua mchezaji. Sawa. Akaja hapa dabi, akamweka, akamchukua ni mzuri. Amekuja kule kacheza cheza, hajafunga hata goli kwa upande wa dabi. Amerudi tena. Leo yuko pale baba.
Bane.
Yuko pale baba.
Tumalizeje?
Ni winga baba.
Mimi namaliza hivi.
Hiyo inakuja.
Mimi namaliza hivi. Yaani naomba asiache hata mmoja huku nje. Aweke fulu kikosi. Bahati nzuri na nashukuru sana TFF kusema kwamba walosajiliwa wote wacheze, waanze wote ili nipige, asisingiziwe nani mbovu, wote wawemo. Mpaka ndio wanasema kwamba mgonjwa awemo.